Mimi namtambua kwa sababu yeye ni MCA ambaye anafanya kazi nzuri, na tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili tuletee watu wa Manda Shivanga maendeleo. Vile nimesema hapo awali, tuko na mipango kadhaa ambazo tunafanya kule kwa county ili kusaidia mambo ya ukulima na kupata lishe bora hapa. Jambo la kwanza, mwaka uliopita tulinunua mbolea na mahindi ambayo ilitugharimu karibu shilingi milioni 700. Na hiyo mbolea tulileta kila mahali, na mimi nashukuru sana wakulima wetu wa Manda Shivanga. Nyinyi hamkufuata ile propaganda ambayo nilipata kule Chemuche. Mlitumia mbolea yetu vizuri, na nimeona watu wamevuna mahindi kwa wingi, na ningependa bafuna matuma wana wefu mulakusi matuma kenako tawe ndabwene wenye mwaka kuitsa handizalanzo kuitsa malava wefu, kwa sababu tumeuza mahindi ambayo tulivuna kwa wingi. Na hiyo mbolea ambayo tulileta mwaka uliopita imefanya kazi kwa mashamba yetu, na nimetembea kila ward, nimeona ya kwamba wakulima wamepata mahindi kwa wingi sana. Na pia tunaendelea kushirikiana na mashirika mbalimbali ili kusambaza mambo ya samaki. Tumepatiana fish fingerlings, pia tumepatiana chakula ya samaki, na naona hapa Malava mambo iko sawa sawa, ndiposa hata wale wanabiashara wa Mkombera wanafanya kazi nzuri sawa sawa, kwa sababu tuko na chakula, unaenda matuma, tuko na samaki na tuko na mato muliango. Sasa chakula hapa, we want to guarantee watu wa Malava na Kakamega County kwa ujumla ya kwamba mambo ya chakula we are going to give it priority. Ndiposa tukaamua kuja kusherehekea siku ya chakula ulimwenguni hapa mashinani. Kwa upande wa dairy, nimeambia contractor ambaye tulipatiana ile project ya Tumbeni Dairy Factory kuhakikisha before end of this year amemaliza hiyo kandarasi, ili mimi nitakuja hapa mwenyewe to officially.